Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunaona katika maandiko matakatifu wana wa Israeli walipokuwa wameikataa ile neema, ndipo sisi watu wa mataifa tukaipokea hiyo neema. Haleluya. Yaani wewe utatubu leo, lakini baada ya kutubu, yani matendo yako hayaendani na ile toba uliyofanya. Ni toba ya mazoea. Umeona? Na ndio maana Biblia inatuambia makahaba watatutangulia. Sasa hii neema inakuja inahamishiwa kwa makahaba, anatubu anaingia mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anataka tuweze kuzaa matunda yapasayo toba. Inamaanisha nini? Kwamba baada ya kutubu unasema Bwana Yesu Kristo, ninaomba unisamee kwa kuwa na mawazo mabaya. Hayo mawazo mabaya yanabidi yaondoke kwako, usiendelee tena kuwazia watu vibaya. Bwana Yesu Kristo, ninaomba toba kwa ajili ya uzinzi. Huo uzinzi unabidi uache, sio unatubu baada ya siku mbili unarudi tena kwenye uzinzi. Kama Bwana Yesu Kristo alifanya vile kwa matawi ya asili, vipi kuhusu sisi ambao tumepandikizwa itakuwaje? Hashindwi. Sasa kipindi hichi wengi wana shauku ya kujua hivi nina mbinguni au nipo tu ninasindikiza watu ndani ya kanisa. Ninapita njia nyembamba au nipo njia pana? Kuna wanaopata neema wanajibiwa, lakini wengine Mungu anawajibu hawaelewi. Sisi tunafananishwa na mti. Bwana Yesu anasema kama walifanya hivi kwa mti mbichi, sembuse sisi miti mikavu. Unaweza kuonyeshwa zao la mti wowote. Inaweza ikawa ni muhindi, inaweza ikawa ni tunda lolote la mti wowote, unaonyeshwa lile tunda ni bovu. Yaani ukishaona hivyo ndugu katika Kristo, na ulikuwa katika maombi ya toba, unaomba toba wewe, hapo unajulishwa kwamba wewe ni mti ambao unazaa matunda mabovu, matunda mabaya. Matendo yako hayaendani na toba unayofanya. Hiyo ni taarifa kwamba tubu. Yaani toba ya kina inahitajika. Matendo yako hayalingani na neno, hayaridhishi. Yani kama wewe mwenda mbinguni, kama unaliona tunda bovu inamaanisha unapita njia pana, hauko katika njia nyembamba. Wanaopita katika njia nyembamba matunda yao yanang'aa. Ni watu ambao wanaendelea kuyatakasa mavazi yao. Hizi dhambi zipo malangoni, unaenda unatubu, lakini ipo malangoni inakusubiria. Sasa inategemea na wewe utaifungulia mlango au utaendelea kufunga ule mlango. Unaweza ukaonyeshwa mti umekauka, yaani huo mti hauna matunda, hauzai kabisa. Yaani kuna mawili, shetani anaweza akapambana ukazaa matunda, lakini yale matunda ni matunda mabaya, matunda mabovu. Ndio hayo ambayo tutakuja kutolea hesabu. Leta matunda yako. Tumeambiwa tuzae matunda, tumetakaswa, tumeokolewa ili tumzalie Bwana Yesu Kristo matunda yapasayo toba. Tuonyeshe sasa matunda yako yako wapi? Yanaletwa matunda mabovu mabovu pale. Hauzai, yani huo mti ni mkavu, umekaa tu pale. Sasa ule mti hauna hata tunda hata moja. Yani wewe tangu umeokoka hujamzalia Bwana Yesu Kristo matunda. Yani upo tu. Shetani anapambana na wewe usizae. Ndio wale watu ambao sasa mimi siwezi kufanya uinjilisti, mimi siwezi kumshuhudia mtu, mimi siwezi sijui nini. Umekaa, umebatizwa, nasema nasubiria kuingia mbinguni. Ndugu katika Kristo. Hey, ukijiona uko katika hiyo hali, wewe unapita njia pana. It is time for change. Ninataka nibadilishe mwenendo wangu. Nataka nianze upya. Roho Mtakatifu yupo, atakusaidia tuendelee kuvipiga vita vilivyokuwa vizuri ili tuweze kumaliza salama. Shalom, shalom.